Kama sijamaliza kurasa kukusifia, matusi nayona BASATA wakinifungia, selusi zila nazopata 100,000, oh, mjusi ukuta wa palasta na opalamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana, ni mlevi nimenyume njia wa mana mlezi, na unanijulia ona hawezi kwa kukulipia ya pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani ni zito naishiwa pawa, pawa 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 naishiwa pawa,
Ah, hapo. Mm. Mhm. Wewe. Aha. Hapo. Aya. Mm. Ah. Pawa pawa. Naishiwa pawa. Sema tena. Kwa heshima. Ah. Naishiwa takuchaji.
Hatari.
penzi lako mizani ni zito naishiwa pawa.
Ah.
Ni tililili tili tililili tililili tili.
Twende nyingine. Twende nyingine.
Anasema
Twende nyimbo nyingine.
nyimbo nyingine, mapenzi tu nimepagawa haujui, nikiwa malana nifanye silali, namuwaza yeye tu, Jay Melody ananiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, mina ilamba tu, na penzi letu ni kama suna, waulize kama suma, hata wakinuna bado napendeza mchumba, nikimuona ananichuna, usinione huruma, cha mtu leo mtu kutu yake chuma, basi mwambieni nampenda.
Mm. Na utapagawa. Ah. Mm. Wapi baba Jay Melody? Ah. Mhm. Waambia wasikuonee nini mpaka ufe. Mm. Kutu yake chuma. Ah.
Sawa.
Sawa. Aha.
Ndugu zako wanasemaje baada ya kukuona sana kwenye mitandao na vitu vinaenda?
Ndugu wanampiga vita huyo mshikaji, wanasema kwamba mshikaji
Anakupoteza.
ananitesa, ananitesa, bora aniache mfanye mambo yangu, wazazi hao ndo wanasema.
Anakutesa.
Kwa hiyo bwana jamaa akasema siwezi nikakuacha damu yangu, lazima tusugue mpaka tufike. Bwana, siku moja ya Alhamisi wazazi wakashuka Korogwe kule. Kufika Korogwe kule, ndo hivyo jamaa tu tukapandisha nao kituoni wazazi wale ya tulivyopandisha nao kituoni, wazazi wakasema huyu mtoto wetu anateseka, jamaa hana hela, hamlipi. Kwa hiyo wanashuti tu mavideo yao alafu wanarusha, anayekula hela ni Rasco ya.
Noma sana bwana meneja. Msanii ametupa jambo hapa.
Ni kweli kaka.
Vitu vinaenda viral, watu wanaona pengine unapata mamilioni.
Natajirika kupitia, niweke hivi kaka.
Kijana.
Huyu ana wazazi, babake mzazi yuhai, mamake amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi, kukoseana kupo.
Yeah.
Nilikaa na familia yake mwanzoni wakati nafanya naye, sikuconfirm na ndugu yake yoyote. Nikaa nafanya naye, naweza kusema kienyeji, huku na kule, wakaja wakakutana na hizo klipu, ndo kujuana na familia yake. Kwa kibali kikatoka kwamba fanyeni kazi. Muda ukaenda ukaenda, mwisho wa siku nikawa naambiwa sasa nilipe, kwamba labda mwisho wa mwezi mtumie baba yake kiasi. Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi hela sina, nalitafuta jina.
Bado.
Na nina imani ipo siku mambo yatakuwa mazuri, hata hicho kiasi unachokitaka kuna siku kitakuwa kikubwa.
Itakuwa kikubwa.
Sikueleweka, nikaonekana kama nadanganya, kwa sababu nadharia ya watu wengi mitandaoni kuna hela.
Kuna
Hela kweli ipo, lakini kuna mifumo inatakiwa itengenezwe ili uweze kupata hela.
uweze kupata.
Ujitume kweli kweli, ujitoe ndio upate hizo hela.
Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu kuongea na familia, tukaweka kikao cha kwanza, cha pili, nikaja kukubali kwamba mwisho wa mwezi nitalipa kiasi fulani. Mwisho wa siku Nipo naye kila kitu juu yangu. Chumba, kulala, nini, hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuvizungumzia kwa sababu ni wajibu mbili nivitekeleze. Na pia mtu ambaye nipo naye naogopa kuweka neno sio timamu sana.
Sawa.
Ana mapungufu.
Nimekuelewa.
Ana mapungufu mshikaji. Kwa hiyo kuna extra energy, kuna nguvu kubwa ambayo inatakiwa ifanyike. Kuanzia kumbadilisha akili yake, kumcontrol, ni kufua, ni kuoga, ni kufanya nini.
Kumcontrol.
Yaani inabidi kama nipo na mtoto mdogo. Sawa. Kwa hiyo hayo yote sikuwaambia wazazi kwamba licha kwamba mnahitaji hela, huenda nikaa pia natamani nyie wazazi wa huyu mnipe hela ili ya kwake yaende.
Yeah.
Ila sasa kwa sababu niliwaambia familia, mashabiki ndio wanaotulea. Mimi nikisema tu bwana Kingamuzi anataka 1 2 3, wana provide. Tulinunua godoro 200,000 kaka. Alikaa nalo wiki hiyo. Hiyo 200,000 imetoka kwa mashabiki. Mbarikiwe sana. Liliibiwa. Anachelewa kurudi geto kwake, lilipigwa. Tukachangisha tukapewa godoro la pili. Kwa hiyo ule mzunguko wote wa mimi na huyu tunapewaga hela na mashabiki, na ndio ukweli.
Na mashabiki. Ndio.
Labda kwa sasa hivi hapa watu mkifumua namba zikiongezeka huko, unaweza tukapata matunda Facebook huko, kama YouTube itafunguka, mambo yanaweza kaenda. Kwenye vile vikao nilikuwa sielezei hayo mambo kama hayo, kwa sababu wenyewe wanajua kijana wao ni mtu wa, lakini wao walikuja kupini kwamba mwisho wa mwezi natakiwa nitoe.
Hela fulani.
Nilitoa. Sasa nyumba ambayo alikuwa anakaa, mwenye nyumba alikuja kupiga simu kijana atoke. Mpangaji mwenzie analalamika kwamba usimsimamii mazingira geto kwake. Sasa kuna muda alikuwa anasafiri na kuja mjini. Naambiwa oh, kijana 1 2 kafanya, sio kachelewa kurudi. Basi fiti na fiti na zile, mwenye nyumba hakai pale. Ikabidi anipigie mtoi bwana, ataniondoshea wapangaji wengine. Kweli ndo pale napigiwa simu mwisho wa mwezi kwamba bwana mbona hela uweki?
Tarehe hizi, mzigo hauonekani.
Naambia huwezi amini mzee wangu, mtoto katolewa kwenye chumba pale, inabidi nitafute chumba kingine, maisha yaendelee. Kwa hiyo naomba huu mwezi uniache. Mzazi hakunielewa, sema kwa nini hujaniambia muda wote unakuja kuniambia mwishoni? Nikamwambia mzee nisamehe tu, kwa sababu hata mimi na wewe ile mazoea ya kupigana simu hayapo, tunakumbukana mwisho wa mwezi.
Mwezi.
Nisamehe mzee wangu. Kwa kile kitendo wakaamua sasa washuke kuja kufanya kikao. Kwenye kile kikao maelezo ni kwamba yote nayafanya kwa sababu hatukuandikishana kwamba utatoa kiasi fulani mwisho wa mwezi, ndio maana unarukaruka, ila tukiandikishana hutoruka, hutoruka.
Utatimiza.
Nikaambia sio kweli, aina ya mtu niliye naye sio wa kuandikishana naye, sababu tukishaandikishana inabidi afanye kila ninachokitaka mimi. Sasa huyu mimi naenda naye kutokana na akili yake, mnaweza mkakubaliana saa 2 tufanye kitu, anaweza akaja pia kesho yake au hata kesho kutwa. Sasa si kama kamkataba yako. Nyie naombeni mniamini, siwezi mdhulumu huyo. Mimi nafanya kazi kwa moyo mmoja. Hichi kinachotokea, tunachokifanya imetokea tu kupendwa. Babake mdogo akaja kuniambia kwamba wewe huwezi kufanya chochote bila ya huyu. Kwa hiyo nikaona hii ndo sababu ya wao mimi kunikalia juu, kwamba sasa sterlingi Kingamuzi. Umeona? Kwa ulikuwa kama natikiswa. Sasa nikaambia mzee, na waombeni kijana niachane naye, nikatapopata hela nitamrudia, tuachane kwa uzuri kama tulivyokutana. Wakasema sasa inabidi tuachane kwa maandishi, twende polisi. Tukapelekana juu kule. Nikaenda pale nikasikiliza, nikaambiwa kuna askari pale akaelezea vizuri, oh, haki za mitandao. Nikamwambia nazijua, nazielewa. Kwa nini unakaa na mtoto wa mtu muda wote huo halipwi sijui nini? Sikujielezea pale polisi. Basi afisa yule akasema haina haja muandikishane hapa, rudini huko huko mtaani kama mlivyokubaliana, kwa sababu mlivyokubaliana si hamkuja hapa, kamalizeni tu kibinadamu. Kwa hiyo tukaandikishana pale kwamba Kingamuzi sipo naye, nitarudiana naye endapo nitakuwa na huo uwezo wa kuilipa familia yake kiasi kadhaa, mambo yaweze kuendelea. Nikakabidhi kijana kwa wazazi, nikakabidhi godoro, nikakabidhi nguo fresh.
Huyu akakimbia pale pale, akakimbia wazazi. Wazazi wakaondoka na baadhi ya nguo na godoro, huyu aliondoka na nguo safi. Nikakutana naye sasa baada ya pale, nikamwambia kaka, wewe unafeli. Nenda nao. Akasema mimi siendi. Nikamwambia sio kweli, nenda nao, itafika wakati hata mzazi atakuwa anafikiria kwamba nakutuma. Alafu sasa hivi wewe una jina, unapozurura huku mtaani inaonekana na kunyonya, ndio na hapa watu gepu la kusema nakutumia. Yaani unapozurura huku mtaani unavolandalanda, umechafuka sijui nini. Mdogo kuna mwamba anaitwa Rojabali. Alitupa tenda kwa mara kwanza ndo anatupa tangazo. Mungu ambariki jamaa. Umeona? Yule ndiye nilisaidiana naye. Mimi nilishasema kabisa basi ngoja dogo niachane naye, lakini yule brother akasema kaka, huwezi kuja kuachia sehemu ambayo ni nzuri.
Nimwache.
Yaani umefikia pazuri alafu unakuja kuachia. Komaa.
Ndio.
Mimi nikakomaa bwana. Nikajaribu kusema na familia ile, tukazungumza kwenye simu sasa muda huo kwamba jamani, mpeni ruhusa kijana huyu mimi nifanye naye. Mambo yakawa magumu kidogo. Kwa hivi hata hivi ninavyokuambia, huyu mtoto nimekuja naye huku kimakosa. Yaani Watanzania mlijue, wewe likitokea la kutokea, japo namuomba Mungu turudi salama, yani nimrudishe salama.
Sawa.
Yaani likitokea la kutokea, mambo yanakuwa makubwa.
Mambo yanakuwa magumu.
Na yote ni kwa nini? Kwamba baada ya pale wazazi kuondoka naye kukimbia, bado mshikaji wake likabaki kwa mimi. Atazurura, atazurura.
Anakutafuta.
Asubuhi, brother sijanywa chai. Brother sijala. Brother sijafanya nini. Kwa hiyo nikaona haina haja. Haina, uache ubaki kwa mwenzangu. Ndio tunaendelea hapa. Kwa hiyo familia, meneja likimkuta la kumkuta, msisite kunitetea. Huo ndio hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo brother. Na kingine, familia mpo sahihi kwa upande wenu. Kijana wenu huyu mmemsomesha, mmemkuza, mmemlea. Baba una haki ya kudai chochote kwa mwanao. Kama kuna sehemu nimekosea, mnisamehe wazazi. Hii ni mitandao, haiwezi kunipa jeuri nikaongea labda kiburi.